Kuset mapema, tukiwa naongea tu na wamama hapa na pale.
Ndio.
Mwakideu, kuna wakati tu nastukia tu bibi yako ama girlfriend tu amechoka na wewe na nakwambia mimi naenda naenda, unashangaa haumpigi, haufanyi chochote, lakini amesema tu amechoka kwa sababu ya tabia yako.
Ndio. All right. All right.
Mwakideu, unajua nini?
Ndio.
Hauwezi toka kwa nyumba kama mzee, umewacha 50, jioni unataka nyama.
Ndio. Ndio.
No, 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 no.
Ndio.
Tuseme ukweli.
Yes.
Umetoka kwa nyumba asubuhi, umeenda kazi, unaona vizuri umewacha 50 ama umewacha 100.
Yes. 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 50 bob. Ndio.
Jioni ukikuja unaanza kuangalia angalia masufuria, ati maini iko wapi?
Ndio.
Maini maini ya 100, maini ya 100.
Eh.
Na hii ulikuwa yani, mi huambia wanaume namna hii, tuseme uko na bodaboda yako ama makanga ama kitu kama hiyo, pesa ya kwanza, trip ya kwanza ukitengeneza, sukumia mama kitu nyumba, tumia mama kitu nyumbani, unanipata?
Ndio. Ndio. Yes. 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 Nyumbani. All right. All right.
Ashughulikie watoto na breakfast na lunch, unanipata?
Lunch. Yes. Ndio. Ndio.
Pesa ya pili anza ku save save hiyo ya kuwekelea polepole.
Ndio. Ndio.
Hakikisha kuwa umeshatuma pesa ya supper, unanipata?
Ndio. Ndio.
By saa 9.
Ndio.
Kuna watu pia anaendesha bodaboda yake ama anazunguka mpaka saa 3 usiku ndio anaenda nyumbani, ndio sasa ati akifika ndio supper ipikwe.
Ndio.
Saa 3 usiku watoto bado wamekaa wanakungoja ati baba anarudi. Sasa saa 3 usiku ndio tena ati sasa waanze kutafuta kitu ya kupika. Mwanamke anachoka, unanipata Mwakideu?
Anatoka na hata kwambia kwa nini ametoka.
Ametoka tu, ametoka tu, unashangaa unaanza, ay, alitoka kwa nini? Kwa sababu ya tabia yako. Tabia yako.
All right. All right.
Hauwezi kuwa umebana kila kitu, umejikazia. Yaani wanaume wa kubana kila kitu.
Ndio.
Unaanza kupika kama sasa hii si nini ni ya sukari.
Ndio.
Anajua paka sukari aliwacha inatoshana aje.
Ndio.
Anajua unga iliteremka. Ati haya ya, mnatumia vibaya unga kwa hii nyumba.
Ndio.
Na ni yeye anakula. Wako kabisa.
All right.
Wako kabisa.
Okay. Nasikia Kawangware wamejaa.
Kabisa hawa wote hawa.
All right.
Hapa wote tu ni wakubana bana.
So bibi anakuacha bila hata kusema.
Hata hujui alikuacha.
Anakuambia tu nipatie fare, nataka kwenda nyumbani kidogo kumtembelea mama.
Na hivyo ndio hautawahi muona tena. Hautawahi muona tena.
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Ni ile kujifungua Mwakideu.
Yes.
Unanipata?
Yes.
Wacha mama akue huru.
Yes.
Mwanamke, wewe mwanaume unatafuta nini kwa mambo ya jikoni, mambo ya chakula?
Yes. Yes. Yes.
Wewe patiana pesa, usahau.
Sahau. Ndio.
Yeye mama mwenyewe aende ashughulikie.
Ndio. Lakini kuna wale pia unaweza kumwachia 400, 300, 500, lakini huoni nyama kwa nyumba. Wewe umeacha 500, ukirudi bado ni ugali sukuma. Kesho 500, ukirudi ugali omena. Kesho 600, ukirudi.
Usiongee mbaya juu ya omena wewe. Usiongee mbaya juu ya omena, niulize.